Please, unaweza kunipa namba simu?
Hivi unasemaje umenipenda? Si useme umenitamani tu baada ya kuniona? Labda nikueleze kitu kimoja. Hakuna mwanaume anayeshawishika na sura ya mwanamke, bali nyinyi wanaume mlio wengi mnashawishika na umbo la mwanamke na kilicho juu ya tumbo. Baada ya hivyo, sura huwa ni kichombezo tu cha kumlaghai mwanamke kwa maneno ya kipumbavu na yenye uongo mtupu. Upo?
Hiki sio chuo cha mapenzi. Sawa? Sio chuo cha mapenzi hiki.
Mume wangu, mimi sijalelewa hivyo. Katika mambo mimi ni mgeni, ila nitajua taratibu.
Lakini mume wangu, mimi mume wako. Mimi ni mume wako. Wewe mwanamke gani usiyejua mambo? Mwanamke gani hujishughulishi? Hujishughulishi kwa jambo lolote vile. Umenielewa? Hapa ndani sikutaki hapa.
Mume wangu, nitajifunza taratibu, nitaelewa.
Hivi wanawake wenzenu wanapojifunza mapenzi kabla ya ndoa, nyinyi mlikuwa mko wapi? Au nafikiri mimi ni chuo cha mapenzi? Eh? Hey, maskini ya Mungu, si nilikosea vipi kukaa na wewe mwanamke hapa ndani? Eh? Hivi ngoja nikuulize swali moja mwanamke. Wewe una akili timamu? Yaani mimi nikufundisha mapenzi, mwisho wa siku utasema nikufundisha na kupika? Eh?
Benjo, useme hivyo mume wangu, nitajifunza tu taratibu.
Hivi kipindi wanawake wenzenu wanajifunza mapenzi kabla ya kuingia kwenye ndoa, mliona wajinga sana, si ndio? Eh? Au nyinyi mlikuwa mnasifiwa na yale maneno hey, yule binti wa fulani kaolewa wakati bikra. Njoo nikwambie kitu, bikra sio kujua mapenzi. Bikra sio kujua kila kitu na kuweza kumwendo mwanaume. Sawa? Siwezi kuishi na wewe hapa ndani.
Benjo, sawa mume wangu, nitajifunza taratibu.
Usinishike wewe. Usinishike wewe. Sasa nimeshakwambia wewe. Unasemaje? Unasemaje?
Naondoka.
Wewe nichukue panga. Wewe nichukue panga.
Benja!
Fresh. Sasa swala langu vipi, mbona kimya mpaka leo? Eh? Wewe unajua mimi mambo mengi. Eh? Unajua mimi nina kazi kibao, kuna mashow manini. Toa mpunga huo. Toa mpunga huo, mimi nikafanya mashopping manini, nikaenda kwenye show nionekane.
Ondoa shaka.
Niondoe shaka gani bwana manager? Wewe toa hela basi hata sasa hivi toa milioni 2 basi na nusu hapo.
Milioni 2 tu. Ondoa shaka.
Ah, sasa kila siku niondoe shaka, kila siku niondoe shaka lini sasa? Mwisho wa siku atakuja Shabani sio shaka tena. Wewe fanya mambo bwana. Eh?
Usihofu.
Ah. Sasa maana naona maneno yamekuwa mengi. Tufanye kitu gani unajua? Inakuwaje sasa mimi napanda sana bodaboda unajua. Mabodaboda napanda navaa madudu ya kujificha sura watu wasinione. Amini jina kubwa. Umeona lakini pele gari ile nikazunguka nalo mtaani itakuwa unyama mwingi sana. Yaani watu watachanganyika wataona yes. Amini nikapata manager. Kuna vimba nalo yani. Alafu gari sina sound ile. Humo zinalia ngoma zangu tu, hakuna ngoma za mtu mwingine. Kwa maana inaonyesha kabisa manager kati ya hela. Yaani sio kitoto. Manager mpunga unao. Fanya hivyo nipe nizunguke nalo hata siku 3 4 hivi. Au unasemaje manager?
Ondoa shaka Amini. Gari nalo tuli. Nikipata gari jingine nakuachia hivi.
Ah. Utanipatia wapi bwana? Milioni 2 tu umeshindwa. Utanunua gari tena milioni 10 wewe?
Amini. Amini, mimi hela ninayo.
Eti amini mimi hela ninayo. Wewe una hela na vieleni bwana. Au umeazima nini nini?
Hapana.
Wewe utakuwa umeazima bwana.
Gari langu ile Amini.
Wewe gari lako wewe bwana, gari lako gari. Wewe gari umeazima katika gari itakuwa gari hii gari bwana. Hamna kitu mu.
Watu wanachukua watoto wao wanapelekea shule. Hii gari bwana.
Ondoa shaka.
Ah, niondoe shaka nini wewe gari hauna na pesa hauna. Wewe unafikiri kunimiliki mtu kama mimi unafahamu siara nini? Babu, ngoja nikwambie nikupe CV zangu. Mzee, mimi nimeenda Marekani mara mbili. Nimeimba jukwaa moja na Usher Raymond 2011. 2013 nikarudi tena New York. Mara kwanza nilienda Atlanta. Mimi nimeshashiriki kwenye matamasha makubwa Nigeria hapo, Calabar Carnival, unajua Calabar Carnival, nchi zaidi ya 58 tunakutana. Tunaongea lugha tofauti hapo. Wewe unakuja tena unaona upo naamini hapo unamchukulia kawaida. Mimi sio kawaida, kuna watu wanalilia huko. Sema nimeona kwa sababu nikusaidie nini na maisha yako yabadilike. Umeona? Ili upate pesa kupitia mimi, wewe unazingua. Watu kama nyinyi hamchelewi kufa na bora mfe mapema. Unalinga na kikigari eh? Katika gari.
Ehe. Dada yangu mie, karibu sana.
Eh, kaka. Asante.
Nilikukumbuka kwa kweli. Nikasema dada yangu mbona haji kunitembelea? Na sisi wengine kama unavyojua, kuzunguka zunguka katika maisha yetu kidogo imekuwa changamoto. Sasa mkipata nafasi ya kutembelea kama hivi, tunafurahi kweli kweli.
Sawa kaka, mimi mwenyewe nimefurahi, nimekukumbuka sana. Sana tu kakaangu, nimekukumbuka.
Kiukweli dada yangu mimi nafurahi sana kusikia sauti yako. Yaani nikisikia sauti yako kama hivi, yani najisikia amani sana ya moyo wangu. Lakini kuna kitu kimoja sikielewi. Shemeji yangu mbona msimuoni hata akija hapa? Maana kumbuka alikujaga mara moja tu kipindi kile. Mmekuja na kesi kesi zenu hapa tukasuluhisha suluhisha. Toka ameondoka hapa tena ndo hajakanyaga tena jamani. Jamani tutembeleane, maisha yenyewe mafupi. Unaweza kasikia siku, oh, Batoni tushamzika, hayupo tena, tushamfukia futi 6 chini kaenda. Nakwambia unabaki tu unatia tia kauli za uongo, alikuwa mwema, alikuwa mpole, sio alikuwa ni sio hivyo jamani. Kwa hiyo kama ukirudi nyumbani basi mwambie mume wako bwana, kaka amesema mkumbuke. Tukumbukane katika haya maisha ya duniani jamani, kabla hatujakufa, sawa?
Yupo kaka, labda ubize tu wa kazi.
Naendelea vizuri eh? Haya, niambia dada yangu, maisha yanasemaje?
Kaka, na maisha magumu.
Mbona sikuelewi?
Yaani kaka, nawazaga ndoa zote ndo zipo hivi. Mbona mi sina amani ya ndoa, sina furaha na ndoa yangu. Yaani nashindwa kakaangu kuelewa kwa nini. Mi kaka, naomba uongee na shemeji yako, labda wewe atakuelewa, maana nimechoka kakaangu. Yaani nashindwa hata kuelewaga, yaani ndoa ya kwangu amani hamna. Mi naomba kaka uongee na shemeji yako, labda wewe atakuelewa. Mdogo wako napitia wakati mgumu sana, yaani sielewagi matatizo yangu yataishaje.
Shemeji yangu tena?
Yaani mume wangu, mimi sijalelewa hivyo. Katika mambo mimi ni mgeni, ila nitajua taratibu.
Lakini mume wangu, mimi mume wako. Mimi ni mume wako. Wewe mwanamke gani usiyejua mambo? Mwanamke gani hujishughulishi? Hujishughulishi kwa jambo lolote vile. Umenielewa? Hapa ndani sikutaki hapa.
Mume wangu, nitajifunza taratibu, nitaelewa.
Hivi wanawake wenzenu wanapojifunza mapenzi kabla ya ndoa, nyinyi mlikuwa mko wapi? Au nafikiri mimi ni chuo cha mapenzi? Eh? Hey, maskini ya Mungu, si nilikosea vipi kukaa na wewe mwanamke hapa ndani? Eh? Hivi ngoja nikuulize swali moja mwanamke. Wewe una akili timamu? Yaani mimi nikufundisha mapenzi, mwisho wa siku utasema nikufundisha na kupika? Eh?
Benjo, useme hivyo mume wangu, nitajifunza tu taratibu. Kaka, ndo hicho kinachonitokea mimi.
Kwanza dada yangu nikupe pole kwa changamoto ambazo wewe umepitia. Lakini nikwambie maisha ya ndoa ndivyo yalivyo. Unajua wakati mwingine mtu ukiwa hujaolewa unatamani sana kuingia katika ndoa kama wasemavyo Waswahili. Lakini pia ukipata nafasi ya kuolewa unatamani sana kutoka.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nadhani cha kufanya ni kuvumilia, sababu hakuna binadamu mkamilifu. Mimi nadhani wakati tunazungumza hapa sasa hivi, mimi naweza nikadhani kwamba shemeji yangu ndio mkosa, kumbe mkosa ni wewe. Kwa hiyo mimi nadhani jambo muhimu na jambo bora sana ni kuvumilia kwa kila jambo ambalo linakukuta katika maisha yako. Lakini kingine kizuri ambacho umekizungumza ni mimi kutoka kwenda kuzungumza naye. Hilo mimi nitalifanya, nitakwenda kuzungumza naye, naamini kwa sababu sisi ni wanaume tunasikilizana mara nyingi. Mwanaume bwana akiongea na mwanaume mwenzie kidogo huaga kauli zao zinafatana tofauti na wanawake. Wanawake mara nyingi wanakuwaga ni watu ambao wakupingana pingana, wakuto kupendana, hasa katika maisha ya kawaida. Mwanamke anaweza kumsaidia mwenzake mara moja, lakini baadaye akaja akamsema ama akamsimanga kwa watu, nimemsaidia yule. Lakini mwanaume hawafanyi hivyo. Kwa sababu sisi wanaume lugha yetu ni moja, basi mimi nitajipa nafasi ya kuzungumza naye na naamini dada yangu kila kitu kitakuwa sawa, mumeo atakuelewa na maisha mengine yataendelea. Sawa sawa.
Sawa kaka, hata hivyo nitashukuru, labda atakuelewa.
Basi sawa, ingia hapo ndani kwa wifi yako. Sawa sawa, mkaandae chakula tule kwa pamoja hapa, alafu tutakusindikiza. Sawa sawa.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya haya, karibu.
Haya.
Mwambie na mke wangu aniwekee nyama nyingi bwana. Maana sio kwa sababu sioni tena nakuwa ananidhulumu hata nyama.
Umependeza.
Asante.
Nani amekusuka hizo nywele? Eh?
Nimejisuka mwenyewe kwa sababu na ufundi huo.
Cha kwanza, I'm so happy kukutana na wewe. Nafikiri Mwenyezi Mungu ametaka nikutane na wewe kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuwa na msichana mzuri mdogo mdogo ambaye anajua vitu vingi, lakini leo hatimaye nimekutana na wewe. Najua ni mara ya kwanza hunifahamu na wala sikufahamu, lakini nathubutu kuchukua nafasi hii kukuambia kwamba nimekupenda au nakupenda, nimevutiwa na wewe, mtoto mzuri, eh? Kashepu kako, macho yako mazuri, lips ziko vizuri, unapua kama Msomali. I say, nimekupenda sana. Please, naomba kuwa na wewe. Pia kama sio mbaya zaidi, kutokana na muda, kama unaweza kunisaidia namba ya simu itakuwa vizuri zaidi ili tupate mawasiliano. Please, unaweza kunipa namba ya simu?
Hivi unasemaje umenipenda? Si useme umenitamani tu baada ya kuniona? Labda nikueleze kitu kimoja. Hakuna mwanaume anayeshawishika na sura ya mwanamke. Bali nyinyi wanaume mlio wengi mnashawishika na umbo la mwanamke na kilicho juu ya tumbo. Baada ya hivyo, sura huwa ni kichombezo tu cha kumlaghai mwanamke kwa maneno ya kipumbavu na yenye uongo mtupu. Upo?
Sikiliza, nilishindwa kukuuliza jina, unaitwa nani? Halina maana sana zaidi ya neno nakupenda, zaidi ya neno nakuhitaji. Narudia tena, japo ni mara ya kwanza, hebu nipe nafasi uone nitakufanyia kitu gani. Nipe muda wako ni umiliki mimi, amini, uone utafaidika na kitu gani. Hapa hautafeli, upo sehemu sahihi. Sema nipo sehemu sahihi. Sema basi bibie mrembo, sema niko sehemu sahihi. Okay, wewe ni mtu wa wapi? Eh?
Mtu hapa hapa.
Kabila gani yani? Eh?
Mimi Mzaramo.
Mzaramo. Kwanza kingine napenda unavyotabasamu, macho maregevu, macho madogo madogo. Haya macho ndo unavyoniangalia unazidi kunichanganya, nachanganyikiwa. Na akili yako hii ilokuwa kubwa utanisaidia sana. Na imani kabisa zitanisaidia katika biashara zangu. Maana na biashara nyingi kubwa, biashara za kuingiza pesa nyingi, sina mtu wa kuziongoza. Mimi nataka wewe uingie katika himaya yangu uweze kuziongoza hizi biashara. Nikubalie dada. Ofa zote hizo kweli?
Toa alama ya mkato unaweka nukta. Uongo uliondanganya na utoshi. Hivi unadhani unaweza kundanganya kwa meseji zako za kipumbavu?
Du.
Au unaona mimi ni mwanamke mpumbavu?
Alafu sikiliza, kama kungekuwa kuna mapenzi kweli ya dhati, wanawake wote unaowaona wangekuwa na wanaume zao waliotoa usichana wao, yani bikra. Upo? Kwa sasa usije ukaniona mimi kama ni mpumbavu unaanza kunilaghai kwa maneno yako ya kipumbavu. Ni bora useme tu umenitamani. Yaani ungesema umenitamani mimi ningekuelewa. Sio unasema umenipenda. Sawa. Siku nyingine unavyokutana na mwanamke yoyote yule, mwambie tu umemtamani, sio kumpenda. Wanawake sisi hatudanganyiki kirahisi kama hivyo unavyodhani wewe.